Good morning to the media. Our preparations have gone well. Normally in the derby week, there's some excitement in the training sessions. You have to tell them to be a little bit careful with the tackles because everybody wants to play, everybody wants to perform, and I think everybody knows me by now. I'm a type of coach that if you show the hunger, the desire, the mentality to play, you will get a chance. And it's been an exciting week for the players. We know it's a big game, and all preparations have gone well. Of course, Mzamiru is out, injured. We'll have late fitness evaluations for Che Malone and Kamara. We're quite hopeful. But other than that, all preparations have gone well. No, I think I was probably a little bit misquoted. Yes, there are moments in the first derby, in the second derby, that we forced them to go a bit deeper. We forced them to be without the ball more than with the ball. I think we had the ball a bit more. We were probably the better team that lost. Yeah, this match, of course, they have a new coach. I don't think the coach has had enough time to really see differences in his playing style to Sead Ramovic. They have been sitting in a medium block, quite high up, zone 2. So we probably expect the same, them sitting in a medium block, probably if they watch the game against Azam. Azam had the similar approach, and we lost the ball in our build-up phase. They can have, if they look at that, they probably think that they can have some joy in that regard. But I think it will be a game where both teams will have possession. We have to respect them when they have the ball as well. Our playing style doesn't really change. We know we're a team that likes to press high. We know we're a team that likes to have the ball. We know we're a team that likes to play the game in the opposition half. But of course, Yangasc has very good individual players that also we have to take care of, and we have to get them to play in the spaces that we want them to play. And yeah, I think it will be a pretty even match, and it's a match where big mentalities, big players are born, and it's small, small margins that will decide the match.
Thank you, coach.
Yeah, I think this is now the second derby in the league, and I think the first derby gave us a lot of insight into the players, and I think you're absolutely right where you say it's not only the tactical plan, it's not only the tactical battle, it's not only which area of the pitch you want to press, where do you want to play, or which spaces you want to use. It's a lot of the time about the psychological aspect and which players are able to handle the pressure, which are able to thrive in the pressure we do without the ball. And that is the easiest way for our players to remain calm, to remain stable, and perform and execute the task what we expect of them. Yes, it's a big match that we're about to face, and we have to be also, we have to zoom out as well. You know, we are involved in three competitions, and the CAF Confederations Cup is very important to us, and we want to go as far as possible. We have the CRDB Cup, and the league, of course, is always the most important indicator of where you are as a club. And yes, it's a big match and it's an important match where both teams are fighting for the title. But I firmly believe that this title will be won on the last day of the season. You know, it's
Kwa niaba ya wachezaji kuelekea katika mchezo huu tumejiandaa vizuri na maandalizi yameenda vizuri katika wiki yote. Benchi letu la ufundi limeweza kumaliza kila kitu. Tumebakisha tu kwenda kucheza kile ambacho tumefundishwa katika wiki hii nzima na kwenda kukifanya kile kitu ambacho tumekiandaa katika wiki hii nzima ili kuweza kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu. Naweza kusema kwamba michezo yote iliyopita tunaweka kama historia, na sasa tuko katika mchezo mpya na peji mpya. Maandalizi tuliyoyafanya naamini kwamba itaenda kuleta utofauti wa dabi na dabi zilizopita. Sisi binafsi hususan ambayo imefunga magoli mengi katika ligi kuu. Vile vile Na wao wanahitaji kujua kwamba wanakuja kukutana na defense bora ambayo imeruhusu magoli machache katika ligi kuu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bato hiyo itakuwa ni kubwa na sisi tumejiandaa vizuri kuweza kuhakikisha tunaziba mianya yote ya kuweza wao kupata nafasi ya kuweza kufunga. Naweza kusema kwamba na 100% na naamini kila mchezaji wa kwenye timu yangu na naamini uwezo wa kila mchezaji kwenye timu yangu, kwa sababu mwanzo wa msimu tumeweza kujiwekea malengo yetu, na katika malengo ambayo tumejiwekea mojawapo ni la ligi kuu ambao ndo tunaendea mwishoni, lakini huwezi kufika mwishoni bila kumaliza hichi ambacho ulichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi binafsi nawaamini na naamini uwezo tuliokuwa nao kwamba na malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kwamba tunaenda kuyatimiza kupitia katika mchezo huu ambao tunaenda kucheza kesho. Naweza kusema sisi kufungwa. Naamini katika maandalizi tuliyofanya, goli lolote tunaenda kuanzia na maandalizi sisi tuliokuwa tunaenda kuyafanya, tunaenda kuicheza hii dabi kwa utofauti kabisa. Na naweza kusema kwamba sisi kama wachezaji sisi tupo tayari kuanzia goli lolote kwa sababu tuna imani na maandalizi tuliyofanya. Naweza kusema kwamba sisi inatupa confidence, inatupa kujiamini kutokana na ubora na jinsi ambavyo sisi wachezaji tunajiamini na tunaliamini benchi letu la ufundi kwa kile kitu ambacho walichotupikia katika wiki hii nzima. Na imani kwamba watu wengi wanaamini sisi ni timu ya pili, lakini naweza kuambia kwamba Simba ni timu bora hapa Tanzania na ni timu kubwa. Kwa hiyo sisi tunaingia katika mchezo huu kama Simba ni timu bora na timu kubwa Tanzania. Binafsi na kwa niaba ya wachezaji na waomba mashabiki wa Simba, wanachama wote wa Simba kufurika kwa wingi katika mchezo wa kesho kuja kutupa support, kuipa support timu yao, kwa sababu tunaamini ujio wao utakapokuwa kuwa mwingi ndio nguvu yao ambao sisi tutaweza kuitumia katika mchezo wa kesho kuweza kufanya vizuri.